Kuelekea mchezo wao wa fainali, nini haswa wanasimba wanazungumza. Lakini pia jana tumepata bahati ya kuzungumza na semaji na huyu si mwingine anajiita semaji la Kafu, na kweli ukiangalia semaji la Kafu inalipa. Amebaki mwenyewe kwa mashindano haya.
Nabaki mwenyewe kwenye mashindano Afrika Mashariki mzima.
Jana aliulizwa, ulitabiri wewe, ulisema kwamba hii airport mtabaki wenyewe, akanambia mimi niliona mbali. Akwambia yeye ana ile ya kuona mbali, hata ili kombe walishabeba.
Unajua saizi ana haki ya kuzungumza yote kutokana na performance ya kikosi na bahati msimu huu pia imewasaidia sana.
Yes. Ndio.
Unajua Ahmed Ally kipindi wanaenda kucheza mechi na Bravo Maquis Angola ndo alizungumza hivyo kwamba bwana, hapa baadaye tutabaki kwa sababu walikutana wote airport.
Ndio. Walikutana airport, mwingine anaenda huku mwingine huku.
Ya, kipindi Yanga anaenda kucheza na Al Hilal Omdurman, Simba anaenda kucheza na Bravo Maquis.
Ndio. Yes.
Ukiangalia alichokakizungumza kweli kimetiki. Na hii ni bahati. Unajua unaweza ukazungumza kitu pia ukiwa unamtanguliza Mungu kwenye majambo yako pia inasaidia. Kwa hiyo ule ulikuwa ni utani, lakini pia msimu huu pia imechaguliwa kwamba Simba afike kwenye hatua hizi.
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba maandalizi yao wayafanye vizuri, kile ambacho wanachokitegemea au kile ambacho wanachokihitaji Simba sio tu kufika fainali, lakini ukiangalia bahati ambayo waliokuwa nayo pia fainali wanamaliza hapa Dar es Salaam, Benjamin Mkapa.
Okay. Yes. Yeah.
Kwa hiyo inaweza ikawasaidia pia wao wakawa ni mabingwa kama pia bahati itaendelea kusimama upande wao.
Ndio. Ndio.
Kikubwa ni kwamba mechi hii wanavyoenda kucheza mechi ya kwanza wasiruhusu mabao mengi, kwa sababu ukiruhusu kuanzia goli 3 4, hii inaweza kuleta ugumu kwako kuanza kutafuta zile goli 4 au 5, huenda na wewe upate nafasi hata kwenda kwenye mikwaju ya penalty au kwenda kukomboa zile goli ambazo umetanguliwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa binafsi naona kwa performance ya Simba, wachezaji ambao wameenda unaona kabisa wana tija ya kwenda kufanya vizuri.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Upande wa kikosi cha Simba mpaka sasa umeshuhudia kikosi ambacho kimesafiri, nimemwona mpaka Mzamiru ambaye alikuwa hayupo na kikosi muda mrefu sana.
Yeah, Mzamiru Yassin mkongwe. Unajua Mzamiru Yassin Selemba ni mchezaji ambaye mwandamizi kwenye kikosi cha Simba.
Ndio.
Ukiangalia robo finali nyingi ambazo Simba wameziendea ni Simba wamecheza, Mzamiru Yassin yuko kwenye kikosi.
Yeah.
Yaani unaona kabisa wana haja ya kusafiri naye kutokana na anaenda kuwapa hamasa vijana, kwa sababu unavyokuwa na kwenye kijiji ya kikosi wazee, unavyofuatana na waandamizi kwenye kikosi kama hivyo, wanaenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, wanatoa hamasa, bana pambaneni, mechi inawezekana, hata kama labda wakawa wametanguliwa, labda wao ndo wanatoa hamasa, bana pambaneni, cheza hivi ili huenda tuweze kupata matokeo mazuri.
Of course. Anakuambia kwenye kijiji ya kikosi wazee. Ndio. Yes, yes. Ndio.
Kwa hiyo kwenda na Mzamiru Yassin mimi nimependa, na hii inampa motisha yeye kwamba bado nathaminiwa. Kwa hiyo kwa kikosi ambacho kimesafiri unaona ni wale wale ambao mara nyingi tunaona wanasafiri na ndo kikosi ambacho kile kile kimepata bahati ya kuipeleka Simba fainali.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia wachezaji 24 hapo unaona kabisa kwamba kuna namna ya yeye Mwalimu Fadlu kufanya machaguzi ambayo yeye anapenda.
Yes.
Kwa hiyo bahati mzuri wafike salama, wawe na afya njema, wapate pia muda wa kutrain kwenye uwanja wa mazoezi, inaweza pia ikawasaidia.
Yes. Bwana, jana kabla hatujaelekea kwenye hali ya kikosi cha Simba Sports Club kwa maana ya performance ya wachezaji mmoja mmoja, jana tumezungumza na semaji Ahmed Ally.
Yeah.
Bwana Ahmed Ally jana anasemaje? Kuna kauli alisema, aliyekuwa wa kwao atakuwa wa kwetu, lakini wa kwetu anabaki kuwa wa kwetu.
Takuwa kwetu. Hilo ni unajua ni
Umeelewa nini hapo? Na hili yes.
sekeseke la Elie Mpanzu.
Okay.
Unajua maswali mengi sana ameulizwa.
Ndio.
Nimepata kumsikia wakati anahojiwa pale kwamba bwana sisi tunatamani, unajua kinachozungumzwa saa hizi kwamba Elie Mpanzu amekuja kwa mkopo miezi 6.
Yep.
Yeye amesema bwana ogopeni matapeli. Kwa hiyo alokuwa wa kwao atakuwa wa kwetu na yule wa kwetu bado atabaki kuwa wa kwetu.
Yeah.
Hapo kuna kitu kinaendelea.
Yes.
Na kwenye dirisha la usajili kuna mengi ambayo tutayaona. Na hili wale tu ambao watakaopata bahati labda kusajiliwa kutokana na hizi sekeseke, lakini pia kutokana na hii mihemko, kuna mengi tutayasikia zaidi.
Ndio. Wengi wameanza kumhusisha Faisal Salum hapo kuhusiana na hilo, alisema aliyekuwa wa kwao atakuwa wa kwetu, lakini wa kwetu atabaki kuwa wa kwetu. Kama atakuwa wa kwao, sikiliza kwani Bilali, kama atakuwa wa kwao Basi wasubiri atumikie Simba kama ambavyo walimsubiri Jonas Mkude ama Clatous Chota Chama.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Yeah. Unajua Ahmed Ally anaongea na ananyoka sana.
Ndio. Yes.
Na ukiangalia ni kweli kwa sababu Jonas Gerard Mkude muda mrefu sana walikuwa wanamhitaji Young Africa, lakini unaona wamemchukua kipindi ambacho performance yake imeshuka.
Okay. Mm. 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 Mm.
Lakini pia ukiangalia Chama Triple C naye muda mrefu alikuwa ananyatia saini yake, lakini baadaye kabisa unaona saizi kiwango chake hakijashuka kivile, lakini ni tofauti na yule Chama ambaye tulikuwa tunamzungumza.
Yes. Mm. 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 Ushindani wa namba anaocheza. Mm.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni kweli wamempata Chama ambaye wamempata kwenye kipindi ambacho kiwango chake hakipo kwenye ubora ule wa 100%.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unaona kwamba anachokizungumza unaona huenda kinatiki.
Mm.
Lakini pia uwezekano wa labda Elie Mpanzu kama ndo anamzungumza kwamba wanamhitaji Young Africa, inawezekana kwa sababu siku zote timu au mchezaji anafuata sehemu ambayo kuna maslahi.
Mm. Yes. Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kwa sababu Yanga wanaweza akaweka maslahi mazuri, wakamhitaji kweli na wakaangalia mkataba mnono, wakamwandalia mkataba ambao umeshiba, anaweza akaenda, kwa sababu wachezaji hawa, mchezaji sio mshabiki wa timu, mchezaji pia sio mwanachama.
Ndio. Mm. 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 Yes, of course. Ye Ahmed anakuambia hawana hela hiyo.
Yeah.
Mm.
Sawa, unajua
Wewe unafikiri Yanga hana hela?
hajachungulia kwenye chungu cha mwekezaji wa Yanga au pia kwenye bodi ile ya usajili ya Yanga.
Mm. JSM. Mm. Mm.
Haya ni yatabakia kuwa maneno, lakini baadaye inavyotokea mchezaji amesajiliwa, unaweza ukajishika mdomo kwamba aisee, tulikuwa tunaamini kwamba hataweza kutoka, lakini amepata nafasi ameenda.
Mm. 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 Ampata nafasi ameenda.
Kwa hiyo hicho kitu kinawezekana, na binafsi niseme kwamba hili bato liendelee, tuone wachezaji bora zaidi.
Mm. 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 Ndio.
Unajua timu zetu zimeathirika na kitu kimoja kwamba mchezaji akishafanya vizuri Young Africa, Simba wanaanza kuchukua ili kumkomoa.
Mm. Mm.
Hapana, kuna wachezaji wengi sana ambao wanafanya vizuri.
Mm. Mm.
Ukienda labda TP Mazembe kuna wachezaji ambao wenye uwezo mkubwa kushinda na wale ambao tunao washindania.
Mm.
Lakini pia ukienda labda Mamelodi Sundowns, nenda vunja, angalia chungu chako cha hela kipoje.
Mm. Yes. Mm.
Nenda Mamelodi pale chukua watu, nenda Orlando Pirates chukua watu, walete kwenye timu yako waweze kuleta ushindani.
Mm. Ndio.
Sio tu kugombaniana kumchukua labda Chama, unamchukua Aziz Ki, wachezaji ambao tayari wametumika, wameonyesha, anaweza akaja kwenye timu yako asikriki kama vile unavyohitaji.
Mm. Yes. Mm. Mm. Mm.
Kipindi hichi ambacho tunaelekea kwenye joto la usajili, wachezaji ndo sehemu ya wao sasa kujiuza.
Yeah. Mm. Of course.
Unajua wanapitia wakati mgumu sana, na tetesi siku zote ndo zinajibu.
Mm. Ndio.
Tetesi siku zote, yani ukiona tetesi labda Faisali anaenda Simba, yani zile tetesi baadaye ndo zina tick.
Mm. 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 Na kuna mtazamaji wetu ameuliza kuhusiana na swala la Faisal kwenda Simba. Anasema kwamba ni tetesi tu ama ili swala lipo?
Ligi bado haijaisha, tuwezi kuzungumza saa hizi.
Mm.
Baadaye huenda ni muda mfupi.
Mm.
Unajua tarehe 22 ligi yetu Juni ndo ligi yetu inatamatika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni wakati mzuri kabisa ya kuangalia kuendelea nini kinaendelea.
Mm.
Lakini nimeangalia baadhi ya vyanzo vya habari ambavyo hata mzazi wa Faisal Salum amezungumza, ametoa baraka zake.
Mm. Yes. Mm.
Kwa hiyo kule ambako yeye atake kuona kuna maslahi mazuri, kwa sababu hao wachezaji sio kama labda wanahitaji makaratasi, wanahitaji fedha.
Baraka mzazi ashatoa. Mm. Mm. Mm.
Weka hela pale, wao wakishapendekezwa na kile ambacho wewe unachokihitaji na wao pia wanachokihitaji, mkataba ukiwa unamruhusu, so vibaya anaweza akaenda.
Mm. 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 Ndio.
Na ukiangalia Simba Sports Club ni timu ambayo timu kubwa ambayo kila mchezaji anatamani aende.
Mm. Yes. Mm.
Kwa bahati hii ambayo wachezaji saizi ambao wako kwenye kikosi kina Duchu hata uoni wanacheza, lakini tu kule kusafiri kwenda Morocco, kusafiri kwenda Tunisia, kusafiri kwenda Algeria, hata pia kina Faisal wanatamani hicho kitu.
Ndio. Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Yaani ifike wakati wachezaji kama vile wachezaji wa sawa, unajua kipindi yuko Yanga hakuwa huyu Faisali ambaye tunamzungumza kwa sasa hivi.
Alishasafiri sana. Alikuwa Yanga pale. Mm. Mm. Mm.
Unajua Faisali sasa hivi amepandisha kiwango.
Mm. Mm.
Kiwango kipo zaidi.
Mm.
Alikuwa ni kweli performance yake ilikuwa bora, lakini sasa hizi ndio yuko zaidi.
Mm. Mm.
Ya, kwa hiyo unaona kabisa kwamba wanachokihitaji mashabiki wafahamu kwamba bwana huyu Faisali hatima yake ikoje, kwa sababu tunatamani Faisali afanye vizuri, hata timu yetu ya taifa anatusaidia.
Mm. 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 Ndio. Utanishukuru Faisal atacheza Simba.
Sawa, haina shida.
Nukuu maneno yangu.
Wanakusikia watazamaji wetu.
Wananisikia lakini utanikumbuka.
Unatengeneza kitu kibaya sana.
Kibaya wakati nina uhakika nacho.
Sawa, haina shida. Mimi nashukuru.